Mnaposema maisha ni zaidi ya chakula, namaanisha kwamba you have to be somebody. Lazima uwe mtu fulani ambaye ukifa wanalia watu wa mbali.
Kwamba da
Ukifa wakalia watu wa karibu, hujafanya kitu chochote duniani. Ukifa watu Kigoma huko walia, wakati wewe ulizaliwa Mtwara.
ase
Kishaona hivyo jue kuna kitu umefanya kwenye ulimwengu huu.
Ulizungumzia pale tofauti ya elimu na akili.
na akili.
Yep.
Ehe, kwenye kitu ambacho chogundua baada ya kufirisika, na ukasema kwamba tunataka sasa kujua tofauti yake.
Yep.
Elimu ulisema ni nini na akili ni nini?
Kuna elimu za aina mbili.
Kuna mtu kauliza hapa.
Yeah. Kuna elimu za aina mbili. Kuna elimu rasmi na elimu isiyokuwa ya rasmi. Elimu ni maarifa au ujuzi ambao mtu anapata kwa kufundishwa. Akili ni uwezo wa asili uliozaliwa nao wa kukusaidia kufanya mambo pasipo kujitahidi.
Sure.
Si unaelewa? Kwa hiyo ilitakiwa ili ukasome, labda niweke lugha rahisi ya watu waelewe. Akili ni kipawa. Kipawa chako wewe. Kila mtu aliyezaliwa hapa duniani ana kitu ambacho dunia inakitaka kutoka kwake.
Yes.
Na ukisikia sisi tunamwambia, tunasema shetani ni mbaya na ni deceiver. Deceiver ni nani? Deceiver ni mwongo.
Mwongo au ana
Deception ni ulaghai. Ulaghai ni kitivo kikuu cha uongo.
Yaani ulaghai, yani wewe kwenye uongo umezidi, yani umepita.
Yaani ulaghai ni sayansi ya uongo.
No, sasa.
Naweza nikakupa kitu msiri kizuri ukaona natoboa, kumbe mimi ninajua kuna sehemu ukifika unakwama na unakufa.
Na
Huo ndio ulaghai.
nakupa hadi ya
Nakuletea kitu kizuri lakini nyuma nimeweka sumu.
Uragai
Ndicho ambacho wanadamu wanafanyiwa. Wana focus kutafuta vitu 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 vitu, wakati wao wana vitu hivyo vilikuwa vitoke ndani yao vije nje kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu.
wanavyo.
Sasa usipojua hiki, utaenda kusoma degree ya kwanza, bora ya pili.
Hiyo ndo akili sasa ya ndani.
Kwa hiyo kusoma kunatakiwa kuanzie mzazi, mtoto anapozaliwa, cha kwanza mzazi anatakiwa identify mtoto anaweza nini. Na hizi dalili zote mtoto anazionyesha akiwa mdogo. Ila kwa sababu mzazi naye ni muhanga, tunaambukizana mambo ya ajabu ajabu.
Yeah.
Kwa hiyo mtoto akionekana, akionyesha anatengeneza, hujai kuona vijijini kule mtoto anatengeneza vindege, anatengeneza sijui gari, mara something.
Ndio. We.
Ile ni dalili kwamba ana kitu ndani kinataka kitokelezee. Mzazi anamwambia acha upumbavu wakasome. Mtoto anasema kumbe ni upumbavu. Anaua, anaua, anaua. Baadaye unakuja kugundua kuna vipaji vingine vina limit. Kwa mfano ukiwa na kipaji cha kucheza mpira, unaweza ukacheza mpira na miaka 30.
Nali.
Viungo vishakaza.
Wezi.
Utukuu uanze ukiwa huko chini.
Ndio.
Sasa uligongwa we. Soma soma, unakuja kufanywa daktari wakati wewe mcheza mpira.
Umezaliwa kipa, unachezeshwa striker.
Kwa hiyo elimu ilitakiwa iwe ni kitengo cha kuboresha akili ya mtu. Kwa hiyo ukisoma elimu ambayo iko kinyume na kipawa chako, wamekuua mara mbili.
Da.
Ndio maana mtu anamaliza degree anazurura kutafuta kazi.
Hana kazi.
Alafu mtu anamaliza Bachelor of Arts in Economics, ni mtaalamu wa uchumi. Alafu anatafuta ajira. Sasa unajiuliza, alafu darasa la 7 ana magenge matatu, analisha familia. Huyu ana degree moja, hawezi kufanya chochote kwa sababu ukifundishwa elimu ambayo iko kinyume na akili yako unakuwa muoga mara mbili. Huwezi kuthubutu kwa sababu inakutengenezea virtual life, maisha ya kiulimwengu sio kwako.
Kolai.
Unakuwa unaona vitu ambavyo havipo, mapicha picha.
Mapicha picha.
Ukija mtaani unashangaa, watu wanapataje hela? Wewe huoni pa kuanzia. Kwa hiyo watu wengi wanatumia muda mrefu, na ukiangalia kuna ripoti moja niliona ilikuwa sijui ni Fiscop ile, ilionyesha kwamba nguvu kazi ya Watanzania 60% ni form 4 wanaoendesha uchumi, alafu wenye degree ni 1.5%.
Form 4.
Kwa hiyo nchi hii inaendeshwa na watu wasiosoma, wenye akili, wenye kuthubutu ndio wanaendesha nchi hii.
Da.
Nenda mle Kariakoo mle.
Na ndio maana
Unajua Kariakoo inaingiza shilingi ngapi pale? Kaangalia wale wanaoendesha uchumi mle ndani.
Na ndio maana nani anasemaga nani Doto au Samba anasema ukiwa na degree ngapi huwezi kuendesha Range Rover, unaendesha IST. Unaendesha Range Rover ni watu ambao wanaga.
Kwa sababu tunatumia muda mrefu yani nikwambie ukweli, ukisoma shule, mfumo wa elimu ukipatia kuweza kuidentify vipawa vya watu, ukifika darasa la 4 Tayari unaingiza mabilioni ya pesa.
Kujitambua nini nachotaka.
Inatakiwa kuwa hivyo ya.
La 4, la 5, mpaka la kwanza. Unaweza kama unatengeneza mabilioni, uhitaji hela ya mzazi.
Da.
Kwa sababu kipawa kinaita, kipawa kinatajirisha.
Nikumbushie kuna video moja nishawahi kuona mtandaoni wa kindergarten wa China na kindergarten. Nishawahi kuona ile.
Nimeiona sana. Unaona kile kitu.
Yes.
Wachina wanahangaika kuexpose watoto ili waweze kucheua vitu ambavyo viko ndani yao.
Yes.
Alafu picha nyingine inawapumbaza.
For elephant. Wanaruka na mwalimu naye anaimba hivi.
Kwa sababu pia mifumo pia ya dini ndio inachangia pia kuharibu ulimwengu.
Mm.
Dini inamwambia mtu akishamjua Mungu na aombe tu.
Inatosha.
Aombe tu, aombe, asubiri siku ya kwenda mbinguni. Lakini sisi tuliletwa duniani hapa sio tupige kona tusepe. This is our home. This is where we are created to be. Sisi tuliumbwa tukae katika nchi. Maandiko yapo kwamba nchi ni mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi aliwapa wanadamu. Sasa kwa sababu ya kosa la Adamu kufanyika, ndio Mungu akaweka kikomo kwamba basi ulimwengu huu utakuwa na mwisho ili niweze kuwarejesha wanangu kwenye state ya awali. Lakini ukweli ni kwamba hapa duniani we need to do something ili ulimwengu watu waweze kuishi vyema. Na watu wanaochangia uovu kwenye ulimwengu huu ni wale wasiojitambua.
Sababu
Watu wote wanaoperate nje ya wao ndio wanaharibu dunia hii. Kwa sababu wewe, mimi nikishajitambua siwezi. Unajua maana ya wivu? Wivu unasababishwa na kufanya kazi sio ya kwako.
Sababu haitakupa matokeo.
Matokeo zero, unaona kwa nini yeye? Lakini ukiwa kwenye sehemu yako unawapenda watu wote, alafu wale wanakuwa ni washikaji zako ambao wanachangia kitu kwa ajili ya mafanikio yako.
Wote. Yes, kila mtu ana
Lakini kitendo cha kukaa sehemu ambayo sio ya kwako, kila mtu anayefanikiwa unaona kama mwizi, jambazi.
Mimi natoa mfano wa binadamu au hata gari kwa mfano, labda accelerator itafanya kazi yake, brake inafanya kazi yake.
Exactly.
Hawatagombana wale jamaa.
Yeah.
Wakianza kugombana, gari itashindwa kutembea. Kuna kitu kitaanza kuwa akifanya kazi.
By the way, ni washangaze. Mungu hakuumba wanadamu watawalane.
Okay.
Mungu hajaumba mtu yeyote mwingine awe juu ya mwenzake.
Okay.
Ndio maana wewe hapo ulipo upendi mtu aingilie mambo yako.
Kabisa. Personal life, oh, vipi bana?
Oya vipi? Mbona fuatiliana peace na kuaje?
Ehe, hiyo sovereignty Mungu aliyotupa, hata yeye mwenyewe alitengeneza law, alitengeneza sheria ya yeye mwenyewe kutokuivuka.
Eh? Mm. Mm.
Okay.
Sheria hiyo itengeneza kwa mwanadamu kumpa sovereignty, kujitawala na kutokupenda kutawaliwa, hata Mungu anaiheshimu.
See.
Shetani mwenyewe hana mamlaka ya kukutawala mpaka umpe ruhusa, na Mungu
Na kukutawala.
Yes.
mpaka umpe ruhusa. Kwa hiyo mwanadamu ameumbwa na sovereignty. Matatizo yanayokupata kwenye maisha yako, it's entirely your fault.
Ni wewe. Ni wewe.
Ni wewe.
Hakuna wa kumlaumu.
Hamna shetani, wala sio Mungu, wala sio majirani.
Yaani wewe ndio chanzo cha kila kitu.
Your choice. Akili yako ndio inatakiwa ikupe uwezo wa kuchagua vitu vizuri. Sasa tunapowaambia watu waokoke, ni ili wawe na uwezo wa kuchagua vitu salama. Otherwise utachagua shetani tu.
Atakuzaba.
Atakushawishi kwa sababu anadili na desire zako. Kwa sababu kwa asili mwanadamu wewe umeumbwa ufanikiwe. Kwa hiyo asubuhi na jioni unatafuta haya mafanikio yako wapi?
Unatamani.
Mwisho wa siku unajikuta unadumbukia sehemu ambayo ni mbaya.
Mwisho siku unashindwa kuwa na choices ya jaji ya mafanikio.
Unashindwa exactly. Na vijana kwa kipindi hiki na sayansi na teknolojia imekuwa kubwa, wanaona vitu vingi.
Sana.
Unajua sisi tumesoma hatujui swimming pool ni kitu gani, hazikuwepo. Sasa hivi kijana kizaliwa tu anaona watu wanakula maisha. Wako kwenye hoteli. Akiingia kwenye hoteli anaona haya maisha. Anaamua kucompromise maisha yake kwa ajili ya vitu vya muda mdogo.
Yote.
Hataki kufuata process ya kuumia. Sikiliza nikwambie, matatizo baada ya Adamu kukosea, matatizo ni sehemu. Unajua Ibilisi ni kama tuisheni. Yaani Mungu, watu wanajiuliza, kwa nini Mungu hakumuua Ibilisi?
Na kumuua apotee ukasitusumbue.
Amuue kwani Ibilisi kuna kitu alikosea? Sisi ndo tujiletee matatizo. Tuli buy in idea za Ibilisi tukajiletea matatizo kwa Ibilisi hahusiki. Na ndio maana mpaka sasa hivi una machaguzi ya kumchagua Mungu au shetani. Kwa mwisho wa siku wewe unatakiwa uchague nini unatakiwa ufanye kwenye ulimwengu huu. Na kama unafanya vitu kwa ajili ya ubinafsi hutafanikiwa.
Yeah, kabisa.
Yaani kwamba mimi nataka nifanye hivi michongo nitoboe. Biblia yangu mimi inaniambia hivi, kila mtu ajitahidi kujishughulisha na mambo ya wengine.
That's the formula.
Yeah, yani wewe lengo lako liwe kuwafanikiwa.
Bila kupiga kazi ili watu wafanikiwe. Ndio hiki kina msingi nilikuwa nawafundisha. Ukija hapa usitangulize hela, tanguliza service.
Mtu afanikiwe.
Watu wakitengeneza mtu afike sehemu aseme bila Msiri hapa sitoboi. Hapo ndio utapata hela. Ili ukifika unaweka uwezo nyuma, unanyosha mkono. Mtu hata hajaona anafaidika kwa kipi, unataka unanyosha mkono aweke hela.
Yeah.
Utakufa maskini na vipawa vyako.
Hilo nalo neno.
Yeah, that's true. Hiyo ni kweli.
You have to show people you can do.
Hiyo kweli.
Mimi kuna kampuni nimekaa nao miaka 2 nawatumikia tu. Nafanya hiki nafanya bure.
Yani hiyo mimi nimefanya sana. Hata mimi
Sio, unanielewa?
Sio wewe tu, yani kwa exposure.
Hata usipopata hela kuna vitu unajifunza, kwa sababu mwanadamu anatakiwa apate mafunzo, elimu. Kuna elimu kama nilivyosema ya rasmi na elimu sio ya rasmi.
Rasmi.
Kuna vitu mimi navijua, nikisema uje nikufundishe kwa curriculum hivi utakimbia. Mimi nilikuwa na vijana nilikuwa nafanyia mentorship. Nikawa nawapa kitabu kina page 300, nikusome ndani siku 10. Wewe umemaliza na utoe summary. Nataka nibadilishe fikra zako za kutokuwa na uwezo wa kuhandle fedha. Sasa nakubadilishaje? Inabidi nikupe vitabu vya fedha kwanza ujue hela inafanyaje kazi. Kwa mfano Msiri nikuuliza pesa ni nini? Utachanganyikiwa.
Kwa kweli.
Pesa ni kipaji mzee. Kipaji ukikigeuza kuwa bidhaa au huduma kinahamisha shilingi 10, shilingi 30,000, shilingi 40,000 kutoka kwa mtu kuja kwako.
Yeah.
Lakini ukiwa huna kitu, kadri unavyokuwa na uwezo wa kutengeneza suluhu au solution ya wanadamu, solution kubwa. Naposema kubwa haimaanishi kwamba umegundua ndege. Kubwa maana yake umeleta solution ya tatizo linalowakabili watu wengi, hata kama ni kadogo.
Wengi. Hata kama ni dogo kiasi gani.
Ukiweza kutatua tatizo ambalo linawakabili watu wengi, hiyo tunasema ni solution kubwa.
Kubwa.
Watu watakulipa, na hata ungeenda kujificha vijijini huko watakutafuta.
Watakutafuta.
Ndio maana Biblia inasema utakapokuwa umetii na kukubali mambo yako, baraka hizi zote zitakutafuta na kukupata. Hapo ndipo nilipotoa msemo wangu, nasema fedha haitafutwi bali inategwa.
Yeah.
Huwezi ukatafuta hela ukazipata.
Kwa hiyo tunavyotafuta hela tunajikosea tu.
Unajikosesha, unatakiwa utumie muda mrefu kujijenga ili hela zikufuate.
Asante sana, asante sana.
Hela inatakiwa ije kwako.
Leo tuko na Engineer Kabenda Balete na nadhani anajaribu kuonyesha ni namna gani ambavyo yuko smart.
Yeah.
Na wewe kama kijana, ndio maana nikakosema chukua peni ama nenda kwenye notebook yako pale ya simu, anza kuandika baadhi ya madini, kwa sababu leo tutaongea naye vitu vingi sana. Sasa engineer, tumepata kuona kwamba elimu na akili tofauti yake, na nadhani kila mtu anayepambana anayetoka asubuhi kwenda Kariakoo akiweza kuvitofautisha hivyo vitu viwili.
Yep. Yeah.
By the way, mimi baada ya kuachana mambo ya entertainment na nini, ingiaga Kariakoo pale.
Okay.
Story piece anaijua, ndio maana watu wananiambia, oh, ushafanyaga vitu vingi. Mimi hadi kuimba nishaimba, mtambo anajua.
Yaani wewe ulikuwa bado ulikuwa na
Au vipi? Hadi Bongo Movie sio kina Zuma hujaona?
Hiyo ni dalili ya kuchanganyikiwa.
Umeshaelewa? Ah no, yani kuna muda unahisi kwamba kama mara kwanza huku nitatoboa, lakini ukiingia kwenye field unaona huu ni mimi kweli?
Huku nitatoboa, huku unaweza nikatoboa. Mbona sio vyenyewe? Hizo ya kwangu.
Sio wa kwangu.
Exactly.
Changamoto za hapana.
Kilichoko ndani kitakukatalia.
Umeshanielewa?
Yeah.
Cha pili, lakini mpaka nafikia hatua niko na Peace, nakaa namwambia Peace, inabidi tuanze kufanya kitu fulani. Na hiyo niliona baadhi ya watu ambao sasa hivi watu wenye majina ndio wanapewa opportunity na nini, lakini mbona wanaopewa opportunity lakini bado tunaishi nao maisha haya. Kwa hiyo nikajaribu kuchukua elimu yako, elimu ya watu wengine, nimekuwa na watu fulani hivi. Nataka nitoe ushuhuda kidogo. Kwa hiyo hata kipindi tunaanzisha hii platform ya kuongea na wajasiriamali, tulienda na lengo moja kwamba upendo wa kweli, na ili mtu akuthamini, gusa maisha yake, ni gusa ndoto zake, kwa maana kuzipush.
Yeah.
Yani kama Peace anafanya voice over, anafanya sana voice over. Kwa mimi ninapokwenda kumchukua nikampeleka kwenye platform ya voice over, hata kama simlipi, watu wakiwa wanamsikia, basi mimi bwana siku lazima atafanikiwa na atanikumbuka daima na mimi. Kwa simu yangu hatuacha kuipokea.
Yeah.
Hatuacha kwa sababu nimegusa ndoto zake. So hata kipindi tunaanza, kwa sababu ilifikia hatua mpaka huko dilema, nikaingia Kariakoo, nimekuwa winga bro pale. Alafu dakika mwisho naona winga.
Hii mbona sio upande wangu?
Kwanza subiri nikwambie, naondoka asubuhi naenda Kariakoo na kipindi na Tabata, au sio bana? Asubuhi mpaka jioni, alafu wewe unaenda kwenye ile maduka ya watu matajiri wakubwa. Kwa hiyo wanakuunga kwenye group.
Wanakutumia nguo, wewe una post status na mitandaoni. Kwa mpaka apatikane mteja mmoja kule akwambia nimelipenda ile koti. Koti nauza shilingi 30,000, wewe utaweka cha juu 35,000, mtapunguzana 34. Lakini ukienda Kariakoo inakuhitaji nauli, unahitaji asubuhi ule uweke vocha ufanyaje na nini.
Yeah.
Kwa nikajiuliza bwana toa tu. Niko alafu sioni, yani kwamba natoa tu alafu sioni destination ni nini.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyoondoka watu wengi hadi familia ikanimind, "Eh bwana ngapi toka Kariakoo watu wanafanikiwa kule." Jamaa mimi sioni chochote huko mnachokiona nyinyi. Au kama mimi nipeni mtaji na kukupa mtaji hawawezi. Kwa hiyo nikamove, lakini nikasema kitu gani kimemfanya kuwa Msiri? Kabenda amemjua vipi? Pisi sababu ya kujuana mimi na wewe ni nini?
Yeah.
Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba kumbe media, mimi nimezoea kwa ajili ya media.
Yeah.
Kwa kipindi Pisi akwambia tufanye hichi turudishe, tulikuwa hatuna capital, lakini ilijaribu ku sacrifice, yani unajua ku sacrifice kwamba ulitoa chochote ulichokuwa nacho, yani ili kile kitu, na sijui kama kitarudija, lakini nasema hichi kitu kikionekana tu basi mimi kuna watu tutakuwa nao pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo najaribu kukuelewa kwa maana kwamba hata kipindi kile ilikuwa inaweza kuwa kila mtu anapitia ile mimba ya rohoni.
Yeah.
Lakini kuna mtu leo anaweza kuihandle ile situation kwa sababu alizaliwa kwa ajili ya biashara pale Kariakoo na anafanya vizuri.
Yeah. Exactly. Exactly.
Yes.
Kuna mtu leo anatoka, tulikuwa nasikia Samatta anatoka sijui Mbagala anaenda Taifa kucheza mpira au vipi, ilikuwa ni kitu chake. Kwa hiyo huwezi kuona kama unanyanyasika kwenye kitu ambacho uliambiwa uje ukifanye.
Exactly. Kabisa.
Kwa na mimi ilinifundisha kujua maisha, kwa maana ya kwamba hata mtu akiniambia nimehaswa namuelewa.
Na ukifanya kitu unachokipenda hata usipolipwa unajisikia vizuri.
Exactly. Kwa hiyo
Na ndio maana ulisema mtu akili ni bila kutumia
Ni uwezo wa asili wa kufanya mambo pasipo kujitahidi.
pasipo kujitahidi.
jitahidi, yeah.
Hiyo natakiwa uandike.
Yani ngoja niandike.
Akili, rudia tena, anasema akili.
Hiyo ni nzuri.
Ni uwezo wa asili wa kufanya mambo pasipo kujitahidi.
Asante sana.
Ukishaona unatumia mambo kwa unatumia nguvu sana, jua hiyo sio sehemu yako.
Lakini pisi kweli, unajua kuna situation zingine hata watu wasipoweza kutaja sema hivyo Msiri sasa singekuwepo pale mambo yakaenda.
Exactly.
Na mimi nikiwepo kweli naweza mnamtaka nani?
Na ukishaona watu Mtwara ukienda wanasema mwanangu hapo uko vizuri, ukienda Kigoma mwanangu uko vizuri, ukirudi Dar mwanangu uko vizuri.
Ujue umeondoka.
Hiyo ndio sehemu yako.
Ndio kweli.
Mimi kuna kitu kimoja nitoe ushuhuda mdogo sana. Kuna rafiki yangu mmoja hata juzi nilimpigia simu nikamwambia, brother, nakushukuru sana kwa hiki.
Okay.
Yaani miaka mingi sana tumeachana huyu jamaa, lakini nikamwambia nakushukuru kwa hiki. Aliniambia neno moja tu. Aliniambia hivi, brother, katika maisha yako unafanya vitu vingi sana, lakini kitu kimoja usiache kukifanya, kufanya voice over. Aliniambia tu hivyo.
Hata sauti yako mimi naisikia ni hela hiyo.
Na ndio.
Kuna rafiki yangu anaitwa Pastor Mo. Nilikutana naye nilivyomsikia anambia hiyo sauti hela, usizurule.
Unaona?
Sasa anakula hela kwa sauti, voice over.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo jamaa akaniambiaga hivyo.
Yeah.
Juzi nilimpigia nikamwambia, brother, nakushukuru kwa lile neno, kwa sababu kiukweli nimeacha vitu vingi mpaka niliacha kufanya kazi kwenye media. Kuna kipindi fulani nikafanya kazi na Town Road na watu wengine, lakini nilikuwa sometimes niko ofisini posta pale makao makuu, napigiwa simu, bwana tunahitaji tangazo nini, natoka ofisini naingia kwenye kachumba kingine na
Nakumbuka kipindi
Yes.
kuna mabox, najificha, nachukua laptop yangu nafanya.
hiyo. Sasa hiyo hapo hapo katika ushuhuda wako nikukumbusha kipindi tuko Kariakoo.
Sikuwahi kuacha.
Si unajua wewe winga unamtumia mtu nguo nini, ameona wewe mwanangu na ngoma yangu hii hapa. Huyu jamaa kutumia nguo. Baada ya kudiscuss biashara pia nina ndugu yangu msanii bwana naweza weza.
Kule ndo unajulikana, umeingia kwenye ulimwengu sio wa kwako.
Yaani kwa nini kwa sio kwako. Kwa hiyo hiyo
Na kitu kingine sasa ambacho labda niwasaidie watu wanaotusikiliza.
Ndio.
Yeah, okay.
Unajua kwa nini watu kama watu wenye vipaji huwa wanavitupa?
Ndio.
Wanaamua kuviacha, enda Kariakoo kama Msiri, baadaye anakuja kugundua muda umeenda kwamba kila anachokifanya hakifanikiwi.
Baadaye.
Ama kurudi. Yeah.
Hapo ndipo mimi huwa naingia sasa kitu inaitwa personal development, maendeleo binafsi.
Yes. Yes. Binafsi.
Lazima nikufundishe jinsi ya kujitambua. Nikisha kufikisha hapo kujitambua, tunaanza zoezi inaitwa entrepreneurial journey.
Safari ya ujasiriamali.
Wewe hapo ndipo sasa unachukua elimu ya kuifanya hii voice over as a business.
Yeah. Biashara. Tengeneze hela sasa.
Ni kutengenezea kitu kinaitwa business acumen. Uwe na sasa na skills za kibiashara, jinsi ya kupanga bei, jinsi ya kunegotiate, jinsi ya kujiposition kama corporate, sio mtu binafsi. Kwa sababu ukishakuwa na, sikiliza, niliwaambia tangu mwanzo, Mungu alituumba sisi sio tutawalane. Nilishia njia, lakini lengo langu lilikuwa nije hapa kwamba kila mtu aliyeumbwa na Mungu, Mungu anamuona as an institution. Mungu anakuona kama taasisi, kwa sababu ndio maana watu wakikuhitaji wewe, kwa mfano kampuni ikihitaji voice over yako,
Yes.
Inakuja inahisi wewe ni taasisi.
Yeah.
Ikigundua wewe sio taasisi, you underpaid.
Sio. Unakulipa chini ya kiwango.
Exactly. Kwa hiyo wenye akili na kuchukua sasa wewe ujitambui kujifanya taasisi na kuingiza kwenye taasisi.
Kaa hapa. Tapiga hela kupitia wewe.
Na voice yako hiyo ukifanya 150,000.
Eh.
Mimi hiyo hiyo nasema milioni 3. Kwa sababu nita justify, nawaambia jamani nina overhead, nina umeme, nina ofisi na nini.
Ni taasisi. Alo.
Kwa hiyo nikivuta milioni 3 wewe nakupa 150,000 yako.
Unaenda kule.
Kwa hiyo kazi ya kubwa ambayo mimi nafanya ni kuwasaidia vijana waweze kuwa na entrepreneur skills.
Yeah.
Waweze kuwa na ufahamu wa kibiashara. Sasa kile ulichonacho unakiwekaje mtu akikufuata? Nilikuwa hapa kuna muamala nimepokea tu wa consultation.
Mungu huyu.
Sio unanielewa? Sio kwamba kwako, huyu ni wa taasisi.
Tunafurahi mafanikio ndugu yangu.
Yes, umeniona mimi hapa? Mimi ni taasisi.
Okay.
Sio unanielewa? Hela inaingia lakini hata
Na taasisi.
Taasisi.
ni hata na kuna utaratibu wake wa kuitumia. Kwa sababu gani? Mtu anahitaji nimpe elimu juu ya kuoperate biashara. Sio unanielewa? Na usipokuwa na maarifa, hata nikikupa mtaji leo
Lazima
Can't.
utafilisika tu.
kwisha. It doesn't matter ni shilingi ngapi.
Na kuna watu wengine uwezo wa hela yao ni 200,000 tu.
Yeah, hiyo pia nishapewa hivyo.
Zikiongezeka tu zikafika 500,000, zile 300,000 wanatumia hajui alikotumia.
Alafu ikifika 200,000.
Zikifika 200,000 ndo anashtuka. Ah, hela ni
Ehe.
hela.
Sasa bahati mbaya wewe na level yako 10,000.
Umeisha. Na ndio maana watu wengi wakishapata hela wanakuwa kama wamechizika.
Ni kweli.
Zikishaisha ndo akili zinarudi.
Asante sana. Tuko na Engineer Kabenda. Kama ninavyoambiaga kila siku, hapa ni maskani ambayo tunapeana madini tofauti tofauti. Engineer, mwalimu wa Bible, mtumishi wa Mungu au vipi, mkurugenzi wa taasisi LBC Foundation au vipi bana, LBS Foundation, na mjasiriamali na mshauri wa biashara.
LBS. Yeah.
Nadhani anachokiongea kinaeleweka zaidi au vipi? Kazi ni kwako. Sisi tunachokifanya ni kukupa njia, ni kukufungua kifikra, kwa sababu hatuwezi kukupa pesa. Hii nakupa ni zaidi ya pesa. Ndio maana nakwambia yeye analipia hii huduma ambayo anakuja kuongelea hapa.
Kabisa.
Wewe unaipata for free. Kazi ni kwako. Tuko na mwanasheria pia, wakili huyu ameshinda tuzo, Bwana Eric. Eric, unaweza kaingia kaendelea kusikiliza mazungumzo, na amekuja na tuzo yake pia. Alisema aje kutoa shukrani hapa kwa sababu mara ya kwanza ishapita hapa, au sio bana?
Okay.
Na inaletwa na John Toll mwenyewe, na ataketi hapo pembeni ya pisi, si ndio, ili aonekane vizuri au vipi?
Sawa.
Tuzo eh? Sawa, kaa hapo bwana, kaa hapo engineer.
Yep.
Aha, tuna dakika kama 19, si ndio? Peace is the president.
Yeah.
Sasa cha kumalizia, labda chanzo cha maisha magumu, chanzo cha maisha magumu ya wanadamu hapa duniani.
Yes, sir.
Kwanza maisha magumu maana yake nini?
Ugumu wa maisha.
Kwa sababu kila mtu ana tafasiri ya ugumu wa maisha. Lakini nikisoma ufikira zako nadhani maisha magumu wewe umeyapeleka kwenye financial crisis.
Financial crisis.
Mkwanja.
Lakini hiyo sio maisha magumu.
Sawa.
We.
Kuwa na hasira hasira bila sababu ni maisha magumu.
Kuwa na wivu, kuwa na roho mbaya, hutaki mwenzako afanikiwe, hutaki kushirikiana na wenzako.
Kuwa na wivu ni maisha magumu. Kuwa na roho mbaya ni maisha magumu. Exactly. Na unaweza ukapata hela nyingi zikakuua.
Alafu utapata shida, unajua?
Kweli?
Kuna mtu yuko tayari kufa kwa ajili ya hela. Hayo nayo ni maisha magumu. Kwa hiyo nikutoe kwanza hapo kwenye tafasiri.
Hii nzuri sana.
Sio mimi nimeuliza tu swali.
Na kutoa hapo kwa niaba ya wanaotusikiliza.
Kwa niaba ya wana, au sio?
Kwamba maisha magumu sio kukosa pesa.
Pesa.
Kuna watu wana hela halafu wana maisha magumu.
Sure.
Hawana raha.
Kuna mtu aamini kiombe hicho kitu, lakini trust me.
Hawana raha.
Yeah.
Anakuambia nizipate kwanza.
Trust me brother, mimi sikwambia nilipata hela.
Ya kweli nakumbuka.
We are on air, siwezi kusema ni shilingi ngapi, lakini zilikuwa hela.
B and something, acha niseme B and something, yeah.
Sio unanielewa? Zilikuwa hela. Ndio maana nikaandika hicho kitabu kwamba maisha ni zaidi ya chakula. Nilifilisika mzee, nikabaki hata buku mbili sina. Ndio nikaandika hicho kitabu nikajua kumbe ndio maana nikaenda kusoma upya. Ndio unaona sasa kwamba unaposoma usome kwa ajili ya kujazilizia kile usichokuwa nacho. Unaweza ukasoma soma tu, unaweza ukasoma sana ukawa mwehu. Unajikuta hakuna kinachofanya kazi sasa. Unakuta hiki akifanya kazi hiki, mwisho unasema na elimu lakini maisha hayaendi. Kwa hiyo chanzo cha maisha magumu, mimi ni Mkristo. Kwa hiyo naweza kukupa kwa perspective ya Bible. Sina perspective nyingine. Lakini hata ulimwengu Naweza kupa perspective ya watu hata wasiomjua Mungu. Labda naweza nikakuuliza chanzo cha watu kuwa na hasira ni nini?
Kukosa.
Kukosa.
Kukosa chochote tu. Mimi hapa sina kodi.
Unakuwa na hasira.
Niambia.
Sasa hasira inasababishwa, hasira haisababishwi na kukosa.
Kukosa.
Kukosa kunasababishwa na nini?
Kukosa fedha si michongo haiendi.
Kutokuwa na akili, ya? Kutokuwa na akili.
Nadhani somo litakuwa limeeleweka hapo wakati tuna discuss.
Akili, yes, yes, yes.
Kwa sababu kwa nini ukose wakati dunia hii imejaa matatizo?
Na wewe umeumbwa usikose upate.
Na wewe umeumbwa kutatua matatizo ya wanadamu. Kwa chanzo cha kukosa chochote ni kutokuwa na uwezo wa kutatua matatizo ya wanadamu. Ndio maana unakosa, kwa sababu fedha unayoiona hii hela ya Tanzania imeandikwa fedha halali kwa malipo ya shilingi elfu. Kwanza fedha maana yake silver. Kwa wale Wakristo wanasoma Biblia wanasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, alafu anafikiri ni 10,000 ya BOT. Sio kweli. Ile 10,000 ya BOT Mungu haijui na haimuhusu na hawezi kuiingilia na hawezi kukupa zile hela kwa sababu sio za kwake. Hata dhahabu ambayo ni ya kwake aliweka, huwezi kuiokota. You have to work.
Okay.
Lazima ufanye kazi. Watu wametumia akili kujua wanadrili huko, wewe mpaka unaweza kuogopa kuingia huko. Lakini kuna watu walikaa chini wakakalculate 4C miamba nini. Yaani hizo zote Mungu ametupa kila tunachokitaka ndani ya akili yetu.
Akili.
Wanasayansi wamejaribu kutafiti akili nini, wameshindwa. Kwa sababu hawajui zinakaa wapi. Hata wewe nikikuuliza akili inakaa wapi, unaweza kusema inakaa kichwani.
Lakini kuna ubongo tu hapo.
Kichwani hapakai akili. Akili inakaa moyoni. Na moyo unakaa wapi? Uko kwenye roho. Roho iko wapi? Humo ndani.
Wapi?
Wapi? Ndani yako.
Wazungu wangekuwa wanajua wangeichukua wakaihifadhi.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo chanzo cha watu kukosa ni kutokujitambua. Mimi ni nani? Na naposema mimi ni nani, sio jina lako. Personal identity ni wewe unaweza kufanya nini kwa ajili ya ulimwengu huu, ili watu wawe na sababu ya kukupa yale makaratasi yaliyoandikwa fedha halali kwa malipo.
Self.
Kumbuka imeandikwa kwa malipo. Unalipia nini? Value.
Thamani.
Thamani ndiyo hela halisi ambayo iko ndani ya mwanadamu. Lakini ili utengeneze thamani ndani yako inabidi upite kwenye process. Sasa mfumo wa elimu umejaribu kutengeneza thamani ya mwanadamu ili aweze kuona matatizo na suluhu zake, lakini umeshindwa kwa sababu una miss point ya kutambua msiri exactly Mungu alitaka fanye nini.
Haioni through you.
Kwa hiyo wanaleta, kwa mfano, mtu aliyegundua genetics ni mtawa, sawa, ndiye aligundua genetics. Yule bwana alifanya matest yake kwenye njegere. Baadaye akagundua kwamba njegere zikicross inakuwa ina mabonde bonde, ya ina mabonde. Baadaye akaja akahamia kwa wanadamu, akagundua ndio maana wanadamu wanafanana bwana. Sasa tumeingia darasani tunasoma genetics. Sasa wewe hujui kama mimi napenda genetics au ni ndio uwezo wangu. Unasoma genetics, unasoma history, unasoma civics. Yaani hawanabahatisha labda utatokea wapi. Wakati ilitakiwa tukuchimbe ukiwa na miaka miwili mitatu tujua hii jamaa Mungu amempa uwezo wa discovery na innovation. Yaani akiona kitu anakiunda upya.
Tumpeleke huko.
Tumuexpose huko. Hakuna. Na elimu ya hivyo is very expensive. Mimi nafundisha chuo kikuu cha Marekani entrepreneurship. Inaitwa practical based program. Yaani tunawafundisha kwa practical. Ile program is very expensive. Sisi tunawafundisha tunajitolea kwa sababu you can't pay me.
Kweli.
Huwezi. Siku nzima. Kuna mwingine mimi nikifanya presentation milioni. Siku nzima na shilingi ngapi? Masaa mangapi?
12.
24, 12.
Mara milioni 1.
Milioni 12.
Utanilipa? Kwa hiyo tunajitolea. Kwa sababu ule mtaala ukiufuata, yani kuna wanafunzi wengine tukiwafundisha, wengine walishia njia sasa. Kwa sababu inabidi ufanye sio zile vya chuo. Accounting easy si nini nini, hakuna. Njoo na biashara yako, fanya accounting kwenye biashara yako. Tupigie hesabu, unapangaje bei? How do you price? Wewe ni voice over. Nikikwambia unacharge shilingi ngapi? Niambie kwa mfano.
Kwa mfano, kwa tangazo moja labda,
Hilo hilo. Umeona sasa?
550,000.
550,000. Umeipataje? Yaani kilichosababisha useme 550,000 ni nini?
Ni nini?
Siwezi kusema kwa detail, lakini naweza sema tu ufanisi mpaka linatokea labda.
Maana yake kuna vitu labda Kuna studio session,
Studio,
Kuna studio sessions,
kuna hivi na hivi.
editing.
Lakini sasa ambacho mimi nina uhakika kinakushinda ni thamani yako wewe ya hiyo sauti.
editing. Yes, of course, lazima.
Exactly. Sasa kuna sayansi. Ukija mimi nitakwambia mzee, hii thamani yako ni hii hapa. Kuna namna ya kuangalia, yani kuna angalia industry practice, capability, value yako na compare na the top. Yani kuna vitu vingi unaangalia then unatengeneza price. Lakini price yako inaweza ka change, ina depend inaenda wapi, kwenye thamani ya kitu gani.
Yeah. Ndio maana kuna
Si unanielewa? Sasa hivi vitu watu hawajui. Unakuta mtu ana kipaji lakini maarifa hana. Wakimwambia shilingi ngapi, sometime ana over price, anataja mabei makubwa, sometime anataja bei mpaka unasema huyu jamaa anajitambua kweli.
sometimes anashusha. Nikupe ushuhuda hapo kwenye hii overpricing na nini. Nisha kupata kazi moja ya GSM. Nilitaja bei ambayo ilikuwa chini kiasi kwamba yule jamaa bahati nzuri alikuwa ni ndugu yangu, alinipa hiyo deal.
Natoaga sana mfano ya.
Alinipa hiyo deal. Akamwambia wewe vipi wewe? Hebu nitakulipa hivi.
Sasa kwa taarifa yako, kwa kampuni serious, tukishapanga budget, tangazo ni milioni 10, ukiprice milioni 6,
Uoga.
Wana, ha, yeah.
hatukupi. Tunasema wewe hujui kazi.
Yeah. Na nikasema kwa sababu tu alikuwa ndugu yangu akanishtua.
Kwa hiyo kabla hata ya kufanya pricing, kuna kama kampuni inatumia policy, fuatilia policy zao ndio
Fanya research.
Yes.
upange. Usitajitaji. Kuna hapa tunavyoongea kuna jamaa mmoja ameniambia ameprice, jamaa alipanga project moja ilikuwa inagharimu bilioni 1. Yeye akakoti milioni 500. Jamaa anasema tumpe tu lakini huyu jamaa vipi?
Huyu vipi huyu?
Si unanielewa?
Wengine wanaweza kufikiria wanaweza kuleta kazi mbaya.
Kwa hiyo mzee, chanzo cha maovu chanzo cha watu kushindwa ni uovu ambao una change uwezo wa
Lakini Mkutu
Sawa.
mwanadamu kufanya mambo.
usimnyime nafasi ya kuzungumzia hii issue ambayo inaenda kufanyika.
Yeah, ndo nakuja huko.
Muda.
Nani Kabenda?
Yeah, blockchain.
Yeah.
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 Yeah, mimi natoa mafunzo ya blockchain technology na cryptocurrency kwa ajili ya watu kujua movement ya fedha. Sasa hivi fedha inabadilika taratibu, matumizi ya fedha yanabadilika.
Yeah, sure.
Sasa hivi ulikuwa unapenda kutumiwa hela cash, sasa hizi unaambiwa utumie kwenye simu. Mtu akikwambia oya nikutumie 200,000 kwenye simu na kwenye benki, unachagua wapi?
Kwenye simu.
Sasa tunakokwenda utakuwa unahitaji tu electronic, uhitaji hata kutoa hela. Yaani unamrushia huyu, unamrushia huyu, unamrushia. So hiyo ni idea ambayo mtu mmoja anaitwa Satoshi Nakamoto aliileta, kuanzisha mfumo mpya wa malipo ambao tunatumiana hela mtu kwa mtu, alafu hela haipiti kwa mtu wakati, bali inaenda kwa watu wengi kufanya uthibitisho wa muamala kama unayo balance au la, ili kuondoa urasimu wa kuweza kucontrol hela za watu na kuharibu privacy ya watu.
Mwingine.
Kwa hiyo hiyo ni elimu ambayo naenda kutoa.
Okay.
Na nimefanya sana, nimefanya interview BBC, hata TBC nimefanya, Deutsche Welle, tumefanya discussion ya local, regional, global. Kwa hiyo mimi natoa hii elimu, huwa na charge 800,000 kama na nusu kwa siku. Lakini hiyo sasa hivi na charge 150,000. Tutakuwa Peacock Hotel tarehe 25.
Okay, ambao wanataka kuhudhuria labda unaweza kutaja namba ya simu hapo na wanakupataje?
0743 11 96 99, 0743 11 96 99 kwa ushauri wa biashara, namna ya kutumia hela.
Yeah.
Watu wengi hawajui kutumia hela. Yaani zinaingia, anajua zilikotoka, zilikokwenda anajua. Ukimuuliza jana ulikula shilingi ngapi, hakumbuki. Mwaka kuisha, mwaka uliopita uliingiza shilingi ngapi, hajui. Zilienda wapi, hajui. Na anaendelea kusonga mbele na nadhani atafanikiwa.
Yani bana.
Ni toma sana. Bwana.